Naitwa Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Nipo hapa nimetembelea mradi huu wa Vanilla International Zanzibar ambao uko katika wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, katika maeneo ya Bungi. Kwa kiasi fulani, kwa kiasi kubwa nimefarajika kwa sababu vishakuwa katika hali nzuri. Kuna suala zima la vanilla, nilikuja midogo sana tunaanza, lakini sasa hivi tayari imeshaanza kutoa maua, jambo ambalo ni faraja kwetu. Kwa kweli niseme nimefarajika kutokana na mradi huu, na tayari nimeshamweleza Mheshimiwa Rais juu ya suala zima la mradi huu jinsi unavyokuwa katika mkoa wetu, na ni mradi ambao ni wa kilimo ambao mwekezaji huyu amejikita kwa makusudi kuja katika mkoa huu na tumeona mafanikio makubwa. Tulianza kwa wafanyakazi kidogo sana, nilikuja hapa na wafanyakazi kama 20-22, lakini leo wana wafanyakazi wasiopungua 94, jambo ambalo ni faraja. Kwa kweli ajira kwa vijana wetu imeongezeka kiasi kikubwa. Kama mimi mkuu wa mkoa nimefarajika sana kuona kwamba vijana wetu wanapata ajira, na tumepata suala zima la maendeleo ya mradi huu mara pale ambapo unatoa maua kwa wingi. Vijana zaidi ya 750 wataajiriwa katika kilimo hichi, jambo ambalo ni faraja kubwa kwa mkoa. Vijana kama hao kupata ajira 700, kwa kweli mradi huu utakuwa umeokoa pakubwa sana kwa vijana wangu. Itakuwa baada ya kuzurura tu katika maeneo hayo, watakuja hapa watajikita katika suala la kilimo. Mimi nimpongeze sana meneja wa mradi huu ambao ni Vanilla International Zanzibar kwa juhudi zake za makusudi na kuwa karibu na wananchi wa hapa. Amenitia moyo sana kuona kwamba ana mashirikiano makubwa na jamii ya hapa. Jamii wamevutika na jinsi wanavyokuja vijana kupata ajira na kupata riski ambayo ilikuwa kwa kweli ilikuwa ni adimu. Walikuwa na hali ngumu sana wananchi wetu. Na halafu hauchagui tu kwamba lazima wapate wanaume, hata wanawake ni wengi zaidi kwamba wanapata ajira. Na sasa hivi nilikuja wanajifunza katika kujenga haya maeneo, lakini sasa hivi ni mafundi wazuri, wanajenga hizi greenhouse ambazo zipo tunaziona, na ni imani yangu kwamba tutaendelea kupata maendeleo makubwa na hali ya umaskini utapungua kwa kiasi kikubwa katika wilaya hii ya Kati au mkoa huu kwa ujumla. Lakini mimi niseme kwa mkoa huu tu, kwa sababu kuna wafanyakazi wanatoka mjini wanakuja hapa. Kwa maana hiyo, kwa sababu wanafaidika kwa kiasi kikubwa, ni faraja iliyopo. Naomba sana wananchi, vijana kwa ujumla, tuje tujiunge na hapa ili tuweze kupata ajira pale ambapo tutaongeza wafanyakazi au tutaongeza wafanyakazi 700 ni wengi. Vijana 700 wakipata ajira katika maeneo haya, kwa kweli itakuwa nimekomboka sana, na vijana wangu wale wanaozurura wanaokaa vijiweni wataondoka na watakuja hapa kujishirikisha katika suala zima la kilimo. Hapa watapata mafunzo, hapa watajiendeleza na watakwenda kuli-implement katika maeneo yao. Watajua namna ya kupanda vitunguu, namna ya kupanda vanila, kwa sababu kuna masehemu mengine mengi ni fertile kwa kilimo hichi. Mimi nimevutika sana na niseme kwamba ndugu yetu huyu ametuwezesha vizuri katika mkoa huu, hasa katika wilaya hii. Naamini kwamba kilimo cha vanila, kwa sababu tumekiona ni kizito sana, lakini leo nimeona ni chepesi, kwa sababu muda mfupi hali imekuwa hiyo, na kaniambia kwamba ardhi yetu inakubali vizuri katika kilimo hichi. Sasa yote hiyo ni jambo la kujivunia, na kwa bahati nzuri wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar wameona, tayari wamesha taaluma, na alikuja kutoa taaluma kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na sisi viongozi tunafahamu nini vanila. Tumeona kwamba kilimo hichi kitatuokoa, hasa ukiangalia bei katika dunia ni bei nzuri. Anatuambia kilo zaidi ya shilingi milioni 1 kilo moja. Hasa hiyo ni faida kubwa, na naamini kwamba tutakomboka katika kilimo hichi. Nasema ni kutofahamu. Mimi nasema wananchi wengi, wananchi kama wanadharau wawekezaji kama hawa, hiyo ni kutofahamu, na nitatoa taaluma ya kutosha kwanza kuona kwamba wawekezaji wote tunawapokea vizuri na wanawafahamu. Na mimi nawaambia vijana tusiwadharau wawekezaji, tuje karibu, tushirikiane nao. Wawekezaji tunapata mambo mengi, tunapata taaluma, na wakati huo baada ya kupata ujuzi tunapata fedha za kujikimu kimaisha. Sasa ni jambo zuri. Wakati unapoingia mradi kama huu au mwekezaji kama huyu, tumkimbilieni ili yale matatizo yetu ambayo tunayapata kutokana na watoto wetu kushindwa kupata fee ya shule au kupata uniform katika shule, kwenda shule, kupata vifaa, mabuku na nini, watayapata. Kwa maana hiyo nawaambia vijana tushirikiane, au wananchi tushirikiane na wawekezaji, tuwape mashirikiano ya kutosha ili miradi hii iweze kukua na tupate faida. Serikali inapata faida kwa sababu ni mwekezaji, wananchi wanapata faida kwa sababu ni mwekezaji, wanajiajiri wenyewe. Kwa hivyo nawaomba wananchi wale vijana wajiunge, wawe karibu. Na pale ambapo akiwahitaji vijana 700 basi watoke katika maeneo haya ambayo upo mradi huu.
Pia wawekezaji wote kwamba Zanzibar hasa mkoa wa Kusini kuna maeneo ya kutosha katika nyanja mbalimbali ya uwekezaji. Kuna wa mifugo wamesema watakuja, na mimi nimeahidi kwamba nitawapatia maeneo ya ufugaji, na kilimo nimewaahidi kwamba maeneo ya kutosha katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Mkoa ambao ni mkubwa zaidi kieneo basi ni mkoa wa Kusini Unguja, na maeneo yapo ya kutosha. Kuna maeneo ambayo ni ya maweni, ukiamua kama utakajenga mahoteli, watakajenga mambo mazuri mazuri, basi unapata kuja kufanya hiyo kazi. Lakini kuna maeneo mengine ni ya maweni, lakini nakubali kilimo fulani, basi kwa maana hiyo nawakaribisha wawekezaji. Kuna sehemu nyingi ambazo zinalimwa mboga mboga, matikiti, wawekezaji waje wafanye. Wameona leo vitunguu leo vinazalishwa hapa hapa. Tulikuwa hatulimi vitunguu katika mkoa huu, lakini leo wakiona vijana wetu wanafanya mambo kama haya na wawekezaji wakiona hivi waje, mimi nawakaribisha, na nafasi zipo na maeneo yapo. Nikiwa mkuu wa mkoa nitasimamia, na kama vile alivyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba tutaondosha urasimu kuona kwamba wawekezaji tunawakaribisha.